Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.
Ni wazi moja kwa moja jicho la mawakala na klabu kubwa za ndani ya Afrika limekwenda kwa Inonga, tofauti yake na Diarra ambaye tunaamini labda kimo kinamdhibiti katika nafasi yake. Inonga ni beki wa kati ambaye ni mrefu, ana nguvu na ana kasi. Kiufupi, ana sifa zote za kucheza katika zile klabu za Afrika Kaskazini. Angeweza kuwa na sifa zote za kucheza hata Ulaya kama angekuwa na miaka 20. Katika hili soko la ndani kuwa wababe wenye pesa chafu ambao wanaweza kufanya lolote na muda wowote. Nimecheka kusikia kauli ya kiongozi wa Simba ya kuwa Inonga hauzwi. Rais wa Real Madrid Florentino Perez aliwahi kutuambia hakuna mchezaji asiyeuzwa duniani, inategemea tu una kiasi gani cha pesa. Hawa rafiki zetu matajiri wa Afrika kina Pyramids, Al Ahly, Wydad, Zamalek, Berkane, FAR Rabat na wengineo wana pesa chafu, wenyewe kwa wenyewe wanaweza kutushiana misuli, lakini sio klabu ya Afrika Mashariki ikitunishiana nao misuli. Wanaweza kuweka dola 500,000, lakini Simba wakaguna na kuweka kifua. Baadaye wakuwa wanakutana tena katika kikosi cha kahawa, wanaweka mezani dola 800,000, bado Simba wanatunisha misuli. Wakirudi na ofa ya dola 1 milioni, sioni kama Simba wanaweza kuzuia. Ukiandika kwa dola, kuna watu wanaweza wasielewe, lakini dola 1 milioni ni zaidi ya dola, ni zaidi ya shilingi bilioni 2.2. Unadhani Yanga walitamani kuachana na Mayele? Unadhani Simba walitamani kuachana na Clatous Chama na Luis Miquissone wakati ule? Ukweli wachezaji wetu wote wanauzwa, ni swala la kufika bei fulani tu. Kitu kizuri, hata mashabiki wa siku hizi ni waelewa, wanajua soka ni biashara na kuna bei huwa haikataliki. Tuendelee kuwaandaa kisaikolojia wachezaji wetu wote wapo sokoni, isipokuwa kwa bei sahihi.